Runyenjes oye! Leo ni leo, asemaye kesho. Asanteni. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Runyenjes. Na kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo miaka ya hapo mbele marais walikuwa wanakuja wanafika Kirinyaga wanarudi Nairobi. Wewe umekuwa rafiki ya watu wa Embu kwa sababu hatujamaliza hata mwaka mmoja tangu kuja hapa Rukuriri, na wakati ulikuja ulituachia hiyo barabara. Kwa hivyo tunashukuru. Sihitaji kurudia mambo ya barabara kwa sababu imeisema vizuri sana, na ninajua vile umesema utatenda, utatenda hivyo. Kidogo Mheshimiwa Rais, nitakukumbusha kwamba hapa economy ya hapa kidogo hutegemea ukulima na wafugaji ambao wako na dairy cows. Bei ya chakula ya ng'ombe, Mheshimiwa Rais, iko juu sana. Ningeomba ushughulikie hiyo. Alafu utusaidie na zile milk coolers kwa sababu zinahitajika kwa zile vituo za kuokota maziwa. Wanazingoja sana. Tutafutie kama 5 hivi hapa Runyenjes, tujipange ili biashara yetu iendelee vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa Karurumo wakati ulikuwa naibu wa rais, nilikualika hapa Karurumo ukatuanzishia shule ya technical. Ni vizuri nikuambie Mheshimiwa Rais, hii shule ilikuwa sasa iko na wanafunzi zaidi ya 4,000. Na ninakushukuru kwa sababu nilikuomba pesa ya kujenga hostels, na sasa umetangaza kandarasi ya kujenga hostel ambayo ita accommodate wanafunzi 580. Sasa nakuomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana, na ninauomba kwa kunyenyekea, it is the only technical college in this area ambayo haina bus. Na kuomba uwaletee tu bus. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, tarehe 1 mwezi ya pili, tarehe 1 mwezi ya pili, hapa kwa hii uwanja ya Runyenjes tulikuwa na marafiki. Tulikuwa na Profesa Kithure Kindiki. Alikuja akasaidia vijana wa bodaboda. Marafiki zetu wote walikuja. Bariri alikuja, profesa akakuja. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki yetu, lakini wewe hukukuja. Na hatuwezi kubali marafiki zetu wawe wanakosa kukuja mambo yetu. Sasa ukumbuke vijana wako wa bodaboda wako hapa, wewe haukukuja, kuja leo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Namna hiyo.